Ya katika box leki pia nitaongezeka kupanda rekodi. Ya kuhusu kelele za uzito ni sio makosa yangu, ni kwa promoter, kwa sababu promoter kama promoter nilisaini naye kilo 76. Nilikuwa sichezi na Shibangu Kaembe. Nilikuwa nacheza bondia mmoja kutoka Kongo pia anaitwa Alex Kabangu kilo 76. Baada ya kushindana wakanibadilishia Shibangu Kaembe, lakini hawakunibadilisha kilo, kwa nitacheza kilo 72. Nilisaini zile kilo 76 na mwisho wa siku kwenye kupima nashangaa wakaniambia ni kilo 72. Nikamwambia mimi hamjaniambia, mbona nilivyojua kilo ambazo nilizosaini kwenye mkataba na ndio Shibangu ambazo amekubali, kwa sababu sio kama nashindwa kufika kilo 72. Mimi si nimecheza kilo 69. Sio kama nashindwa mimi kucheza kilo 72. Kwa hiyo alichanganya na tukakaa na promoter na akakaa nao wakaelewana, ndio maana game ikawepo pia.
Mzee wa show show, ngumi inafahamika ni kazi yako. Nini kinafuata baada ya pambano hili?
Ya kikubwa bwana, bazangu Dulla Mbabe alihitaji ile mechi, ushaona bwana, kwa sababu hajalizika. Ushaona bwana, na mimi napigana kwa ajili ya maisha yangu. Ushaona bwana. Kwa hiyo nikamwambia mimi niko tayari, mimi siwezi kuogopa kucheza na bondia ndani au bondia mwenzangu kwa sababu nahitaji maslahi. Kwa hiyo akafika pesa ambayo nahitaji. Kwa hiyo hii game nipo tarehe 26 mwezi wa 6 shosho.
Sawa, mbali na Dulla Mbabe, Mwakinyo pia akiwa anahusishwa kupigana na wewe. Imefikia wapi?
Mwakinyo kama Mwakinyo sio mtu wa kuweza kumforce kila siku bwana tupigane tupigane. Kwa sababu wanaume kama wanaume wanapokutana bwana vipi unaweza fresh. Unaona kama Dulla kataka na mimi nimekubali. Yaani kwa tutapiga zetu show show tu. Kwa hiyo siwezi kumlazimisha bwana Mwakinyo Mwakinyo Mwakinyo, yeye nani? Yeye ni bondia na mabondia ni wako wengi. Siwezi kila siku kumlazimisha yeye bwana tupigane tupigane, hapana. Kwa kama yeye mwenyewe pia atalizia kazi tunaweka, kwa sababu sisi hii ndo kazi yetu. Ushaona bwana, yani show show tu.
Ujumbe kwa Mbabe sasa, mnakwenda kwenye pambano.
Kikubwa bro, kama mimi napenda kumwambia sawa bwana, tuendelee kujifua imadi tutaonyesha Tanzania show kwa nzuri. Yeah.
Wewe unamwahidi show show.
Show show.
Mzee wa show, mimi nataka kufahamu kitu kimoja kwenye mchezo pambano wa leo na Shibangu.
Yeah. Yeah.
Alikupa changamoto gani hasa?
Yeah, unajua kikubwa naweza kusema katika changamoto ambayo ilikuwepo sawa kidogo, yani si naweza kusema, yani naona kama kuna muda mwingine natamani kumforce lakini anakuwa sio karibu afu ananikumbatia. Kwa hiyo muda mwingine unatamani kufunguka afu unakuwa mtu anakukumbatia, kwa hiyo unakuwa unashindwa kuonyesha muda mwingine performance nzuri. Kwa hiyo ndio maana nimejitahidi kwa kile ninachokijua mimi kukifanya pale uwanjani.